Unafikiria, unatafakari yani. Unajua kwa hiyo unaona ni dogo na shit. Tazama. Oh, yani mdogo unafikiria ni hela ipo mfukoni yani. Yaani useni tu speed tu ushatoa. Na kutoka kwako unaishikia hivi. Si baya. Napenda. Mimi hapo tunaanza kwenye down zake ule. Yaani atatokea vipi?
Shusha chini boom.
Kwa emergency kule wasanii msikae huko pembeni.
Shusha boom tasha.
Hey. Ila tu tuache sawa.
Kama inaweza ikaona.
Sawa? Sogea.
Emergency tunaweza akacheza naye.
Ila yule pale alikuwa sasa alikuwa hapa kwa ile hii.
Nani?
King.
Tena kaja na mchezo.
Eh.
Nategemea mchezo akaishuhudia kieni. Na hizo sitabaki.
Twende rekodi. Action. Action, kajichenge, action.
Oa, wewe jichenge mwanaume. Oa wewe mzee.
Kai. Kai baba. Tuko huku. Njoo.
Balia wewe.
Alright. Sasa turudi kwenye shughuli zao kabisa. Tumetoka.
Hiyo mabalia unakuja kugombana mabalia. Mwezi wa 45 kaenda kuomba msamaha, wewe unaendeleza au sio?
Mama kumwina
Nani kaje kuomba msamaha katukana mabalia anacheza chura sijui mabalia.
Ah, wale mabalia wale wana mkosi bongo
Mabalia sasa. Wanamkoja. Mbona basi unacheza chura? Afu naona anakazia Mungu, unacheza chura watakufaa.
Alirudi nyuma kidogo kwanza.
Uko pasta na rasta zako za kunywa na kichupa.
Rudia tu hapo ile.
Sikia mjomba Togo kaja kupangilia. Katoa na bambamba. Ile zile vitatu. Sasa hapa bwana. Kwa hiyo amekaa, sasa naona amekaa kwa akitoka amesimama hivi. Kwa anzeni hivi wote. Hapo juu tuanze kwenye shortcut. Waidi tutakuwa waidi watakuwa kama waidi. Kama unamkata ama mmoja tu shot mmoja mtafute huyo hapo.
Kwa hiyo kuna fomu ambayo nyinyi kama familia ndio mtapaswa pale mjaze kuruhusu operation hiyo iweze kufanyika kwa haraka zaidi.
Nimeweka 47.
Sawa.
Nyekundu sana.
Eh?
Nyekundu sana.
Ina?
Kwa
Nyekundu sana.
Kwako.
kwenye hilo kwa kweli mimi sina maamuzi nalo, kama mjomba wetu mkubwa.
40.
Ningependa nikufikishie hizi taarifa na ndio maana nikataka aje mtu mkubwa.
Unajua pale mtu akala tena ishakuwa changamoto. Kwa hiyo kama tunawasaidia huko.
Sasa tunaomba mjadili, tutoe majibu ya haraka sana.
Tunabustia kidogo.
Eh. Lakini unaona hii 40.
Si nyeupe sana. Sasa si umeona mjomba?
Unaona? Alafu angalia hii, unaona?
Sawa.
Eh.
Kwa hiyo atakapokuambia hivyo kuna fomu tuseme wewe unamwambia mimi siwezi kusaini ile fomu. Kwa sababu kuna mjomba wetu ambaye ni mkubwa zaidi.
Hii angalia hii. Unaona hakuna kitu.
Yeye ndo anaweza
Unaona kuna utofauti mkubwa sana.
kufanya maamuzi kama hiyo. Ndio maana akasema ndio maana nilitaka mkubwa mmoja. Sawa, sasa mna muda mchache sana kujadili ili tuweze kufanya kunusuru maisha ya mama
Unaona kwa 40. Lakini kwa nguo nyeupe huyo 40.
Umesikia mjomba yenu?
na mtoto aliye tumboni.
Wewe ipe usipe 40 kamili. Mimi ngoja nipe hiyo 40.
Hii miwani iko ya umu.
Nini?
Eh?
Ya hapa
Au ya kike?
Ah, 450 zamani sana.
shati.
Ya kike au?
Zamani.
Bana.
Juu
Naoneni focus huwezi amini.
Haina continuity.
Haina. Iko hapa.
Miwani hautakuwa na continuity nayo nje.
Iko wapi? Muulize mtu hapa. Ukiwa nje nakaa nayo. Labda siku nyingine ndio itakuwa shida.
Fresh mwanangu.
Inaleta kitu?
Vipi mna mara nyongo?
Poa, inakuwaje?
Ah, shikamoo.
Inaleta kitu ila sasa simu zako zikitoka siku ile mbona kwa unakiona. Nishazoea.
Moja moja. Hii yenyewe sasa hivi naiweka hapa.
Niache kidogo.
Lazima nitoe koti, si nitoe sasa. Ili koti.
Tandika hata huko nyuma.
Unabunya.
Yaani liweke hapo juu ya kiti.
Kidole
Sana.
Lining'inia hapo juu ya kitu.
Anakuja anatuambia mtoto amekufa na maiti imezuia kuchukua maiti ya mtoto. Ninachotaka kujua huyu mtoto amekufa katika mazingira gani? Yule sisi tunamjua, yule kichwani hayuko vizuri. Usikute mtoto ameibiwa hapa hapa hospitalini. Endelea. Kwa hiyo ndio unamuona mzee, tuliza hasira hivyo inakuwa mbaya. Kwa taratibu za hospitali yetu, kwa taratibu za hospitali hawezi, sisi tumemruhusu, lakini ilikuwa ni lazima nyinyi kama familia mfanyaje, muweze kufika mmalize taratibu nyingine zote. Na kama mtoto angekuwa amefariki, ni lazima sisi tungeandika cheti cha nini, cheti cha kifo cha mtoto huyo. Je, amerudi na cheti cha kifo? Haya, kuna fomu ya kujaza kwamba ameingia kuanzia kadi yake kujifungua mtoto, amfanye chochote. Huyo binti ametoroka hapa hospitali, na kama amerudi nyumbani bila mtoto, basi mtoto amefanyaje? Amekufa. Kwa hiyo kwenye hili sisi tutachukua hatua dhidi yake, na nyinyi kama familia mnapaswa mwende mkafanyaje, mkatoe taarifa. Huyu kivyovyote vile atakuwa ametoka. Kwa mzee, jasho linakutoka sasa. Kwa hiyo taarifa unatafakari ukaitaka. Sawa? Kwa ulikuja ukitakuja kupona ni mtoto amekufa kwenye mazingira gani? Kwa na mimi ni uzembe ambao umesababisha yule mtoto kaibiwa. Alafu mmempa tu taarifa mtoto tu kafa, amekufaje, hamjatuandikia chochote, hajarudi na chochote. Karudi yeye na mikono yake. Yeye hajatuambia mtoto amekufa, amekufaje. Huyu mtoto ameibiwa hapa hapa. Tunataka kujua mdogo wangu yuko wapi?
Hiyo ndio ya kwanza, hiyo ndio malizia.
Ndio tunataka alafu ya kwanza.
Hatujamuuliza.
Sasa mlikuwa mnafanya nini sasa kwa ndani? Eh? Sisi tumeambiwa mkae huko mnafanya nini? Kwa mlikuwa mnajisnap tu, si ndio? Eh?
Subiri kwanza wajielezee. Hebu tuambieni.
Daktari amesema kwamba Kendi hajajifungua na dalili hana kabisa ya kujifungua.
Kwanza daktari mjaongea naye chochote jamani. Daktari si ndio ya kuongea naye pale baada ya kutoka hapo.
Sasa ameniuliza tena wakati nilikuwa nishajibu.
Amwambie tu ndio hivyo tu, baada hajajifungua na hatujui chochote kinachoendelea huko ndani, ila kiukweli hali yake sio nzuri. Twende mwambie endelea. Action.
Endelea.
Ndio hivyo kama nilivyosema, Kendi hali yake sio nzuri na hana dalili yote ya kujifungua.
Kidogo. Hatua moja tap hapo. Sawa,
Kishoti ya hawa wanaweka chini hapa na tai yake vizuri au
Angalia msasa.
Sema kama fresh kwanza kugeuka kule.
Ah, okay.
Geuka kabisa.
Sawa mjomba.
Ah, geuka tu.
Hapo naiona bubu kidogo jana.
Eh?
Hivi hapo kitamba uniweke juu wewe tu.
Ah, hapo hapo.
Tunaanzia wapi hapo?
Hapo Ah,
Tunainuka. Au? Ndio vile.
Wewe sasa
Anauliza hapo vipi?
Angalia.
Ehe. Kuna nini kinaendelea?
Ngoja kwanza. Changamoto nini sasa?
Nataka ufanye zaidi ya wajibu wako. Nataka atoe huduma very special.
Flashback doctor.
Mwanzo nilikwambia ninapokueleza jambo, huu ni upendo nimekuonyesha.
Sorry, daktari. Lazima mshtue daktari, uende baki unamwangalia. Daktari. Mbona wewe baki una. Mbona swala la kuweka ulinzi limekuwa tatizo kwako? Kuna shida? Yeye akujibu atetemeke afu na akwambia hivyo. Mzee Nyonzo unaona ni short hiyo.
Njoo njoo kabisa, wewe unataka kupita pita.
Twende pick up to the flashback. Mwangalie ganda ni. Ganda. Flashback imetoka mzee, utamwangalia ndio utamshtua. Twende action.
Daktari, mbona nilipoongea swala la kuweka walinzi binafsi nahisi kama inakuwa tatizo? Kwani kuna shida katika hilo?
Hamna shida. Ila unajua.